Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, katika lesson hii, katika halqa hii tutazungumzia kuhusu asfifatul mutadadda, sifa pamoja na kinyume chake. Tutawapa sifa na tutawatajia kinyume chake ili mupate kuzihifadhi na kuzifahamu mara moja. As-saghir, as-saghir, kinyume chake al-kabir, al-kabir. Albintu as-saghiratu tarkabu al-fila al-kabir. Albintu as-saghiratu tarkabu al-fila al-kabir. Tumesema as-saghira kwa ta kwa sababu ni mwanamke. Mwanamke unakuwa unaongeza ta marbuta mwisho wa sifa. Rakhisatun, rakhisatun, ghaliyatun, ghaliyatun. Sayarati rakhisa wa sayaratu sadiqi ghaliya. Sayarati rakhisa wa sayaratu sadiqi ghaliya. Rakhisatun na ghaliya ni rahisi na ghali. As-sakhin, as-sakhin. Albarid, albarid. Ufaddilu almashrub as-sakhin ala almashrub albarid. Ufaddilu almashrub as-sakhin ala almashrub albarid. Ufaddil, naona bora au napendekeza. Almashrub, kinywaji. Shariba, alikunywa. Almashrub, kinywaji. Sa'bun, sa'bun, kinyume chake sahlun, sahlun, sahlun. Baadhi nnasi yara alarabiyata sa'ba lakinaha sahlatun jidda. Baadhi nnasi yara alarabiyata sa'ba lakinaha sahlatun jidda. Sa'batun ikiwa ni kitu chenye sifa ya kike unaongeza ta, na hali kadhalika sahlatun unaongeza ta kwa sababu alarabia neno hili lina sifa ya kike. Alkhafif, alkhafif, athaqil. Alkhafif hata katika Kiswahili tunatumia, tunasema hafifu, kitu hafifu. Athaqil ndo kinyume chake. Ahmilu almataa alkhafif duna athaqil. Ahmilu almataa alkhafif duna athaqil. Qasirun, qasirun, qasirun. Qasirun ni mfupi wa kimo. Tawilun, tawilun, tawilun. Muhammadun qasirun lakina abahu tawil. Muhammadun qasirun lakina abahu tawil. Muhammadun qasirun lakina abahu tawilun. Ghaniyun, ghaniyun, kinyume chake faqirun, faqirun. Alfaqir kwa Kiswahili tunasema fakiri, na pia kuna neno almiskin ambaye tunasema maskini, na haya maneno mawili baadhi ya wataalamu wanasema ni maana moja katika Kiarabu, wengine wanasema kuna tofauti ndogo. Faqir ni yule ambaye hana kitu kabisa akafilisika, ama almiskin ni yule ambaye anacho cha kuweza kukidhi haja yake ya lazima, kwa mfano chakula na kinywaji na mengineyo. Qawiyun, qawiyun, kinyume chake dhaifun, dhaifun, dhaifu kwa Kiswahili. Almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini aldhaif. Almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini aldhaif. Na hii ni katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhayiqun, dhayiqun, wasi'un, wasi'un, wasi'un. الطرق الضيقة في بلدنا أكثر من الواسعة. الطرق الضيقة في بلدنا أكثر من الواسعة. الطرق الضيقة في بلدنا أكثر من الواسعة. نحيف، نحيف, kinyume chake saminun, saminun. Saidun nahifun lakina akhahu saminun. Annahif ni mtu mwembamba ama aliyekonda, na samin ni mtu mnene, na annahafa ndiyo uwembamba.
Uwembamba ama kukonda, na asiman ndiyo unene. Ukitaka kumsifu mtu unamwita saminun, mnene, au nahifun, mwembamba. Lakini sifa kama sifa yenyewe unaitamka asiman, unene, annahafa, uwembamba. Alfarah, alfarah kinyume chake alhuzn, na haya katika Kiswahili tunayatumia alfarah na alhuzn. Ukitaka kumsifu mtu utamwita farhan, mwenye furaha, au hazinun, mwenye huzuni. Hazinun, mwenye huzuni. Kwa mfano, hadha tiflu farhan, hadha tiflu farhan, wa hadhihi hazinatun, wa hadhihi hazinatun. Kama kawaida kwenye sifa ya mwanamke tunaongeza ta marbuta mwisho, hadhihi hazinatun. Hatusemi hazinun kwa sababu ni mtoto wa kike. Shab'an, aliyeshiba unamwita shab'an. Shab'an, aliyeshiba au mwenye kushiba. Aljuu ni njaa. Jauan, mwenye njaa, aliye na njaa. Kwa mfano unasema hadha shab'an, hadha shab'an, huyu ameshiba. Ukitaka kusema kuvimbiwa, kuvimbiwa ni tofauti na kushiba. Kuvimbiwa ni zaidi ya kushiba. Kuvimbiwa kunaitwa atukhma. Atukhma, atukhma ni kuvimbiwa, kula sana mpaka mtu akavimbiwa. Na ukitaka kusema kitambi kwa Kiarabu unasema albitna. Albitna ni kitambi, ni mtu ambaye ana kitambi, kitambi chake huitwa albitna. Albitna. Mfano mwingine tunasema hunaka shuubun tamutu juan, hunaka shuubun tamutu juan. Shuubun ni mataifa, tamut yanakufa, yani mauti, juan kwa njaa. Mpenzi mtazamaji, hapa ndio mwisho wa kipindi hichi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.